KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, asante sana kuchagua kuifuatilia KASACO Media. Karibu sana katika KASACO Cup round ya kwanza hapa mkoani Kigoma mjini, na hapa ni uwanja wa Kawawa kwenda kushuhudia mbungi la Salmo Oil dhidi ya Wanda Rangers, kwa mchezo wa kwanza kwa timu zote hizi mbili, hatua ya kutafuta pointi tatu muhimu kutafuta hatua nusu fainali na fainali kwa ujumla, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa KASACO Cup kutua hapa Kigoma mjini. Ni heshima kubwa sana kwa klabu moja kuchukua taji la KASACO Media, huku akizamini KASACO Cup round ya kwanza. Na tayari mbunge amekwenda kuanza. Hawa ni Salmo Oil wakiongozwa na Ephraim Samuel, Shafi Dunia, Bura Hansi, Kudu, Rashid Khalid, Lamek Alu, huku upande wa Uwanda ambao wana jezi nyeupe wanaongozwa na Mikael Sadiki, Jonas Musa, John Zubel, Benedi Doto, Abdul Abedi Fadhi, David Enoch Saidi, Kweku na Asman. Mali iko nyuma kwenda kuicheza Mikael Sadik, mlinzi wa nyavu wa Wanda Rangers ambao wana jezi nyeupe wakishuana na Salmo Oil ambao wana jezi nyekundu, uwanja ukiwa ni wa Kawawa. Ameanza pasi fupi nasogeza katika nafasi nzuri kwake Benedito. Benedito anaomba njia kwa mpira mrefu, kwa mpira wa kwanza kabisa mrefu, anakaa vizuri na kuondosha Dunia na kula hida, bado iko kwa miguu ya Salmo Oil na umenya vizuri, mguu wa kushoto unajaribu kucheza, nazama kwake Naoza, nafasi nzuri Benedito cheza eneo la kati katika njia za ndege, anakataa pasi nzuri, anakaa vizuri na kuondosha na minya mtu vizuri na kuacha mali mpira mrefu katika njia za kupita. Pasi ya dhahabu imefika kwa mtu wa dhahabu ni Enoch ambaye sio Inonga, waka cross na kataliwa kwa hida katika uwanja tena, mali iko patupu. Wa kwanza ni nani? Wanakaa vizuri Buhanda Rangers, cheza shoot, anaituliza vizuri Ifram Jumanne pembezoni mwa uwanja kwenye njia za kupita. Shafi anatembea na kucheza, kaa vizuri Jonas Musa ana control Said, poteza mali, fika salama kwake Khalid katika uwanja. Maamuzi ametafsiri ni madhambi ananufaika Buhanda Rangers ambao wana jezi nyeupe, ikiwa tayari wameanza kuhesabu dakika 90. Matokeo bado ni 0-0 pande zote, ukiwa ni mchezo muhimu sana. Ni timu ambazo kwenye kundi ni nne tu pekee, hivyo ukipoteza mchezo wa kwanza inakuwa inaanza kukatia tamaa katika safari yako ya matumaini. Cheza mpira nje ule, wanarusha Buhanda Rangers, anaweka nje mpira unarushwa kwa faida ya Salmo Oil. Pia na mpira mfupi unafika kwake Lamek, anza nyuma tena na kucheza Bura, mpira mrefu unazama kwake Mikael Sadiki. Njia za ndege, mawasiliano yatakuwa yamefika. Ameondosha Mwami na kuweka mali nje, wanarusha Buhanda Rangers kwa nafasi yao ya kutengeneza mashambulizi. Anawekwa juu katika nafasi nzuri, anakaa vizuri Samuel Oil, cheza na Babatiza, anafika kwake, wanakaa vizuri Buhanda Rangers nje ya 18, amekaa vizuri na kusafisha uchafu ule. Khalid nyuma kabisa, tembea nayo mali, anapenyeza vizuri kumtafuta Khalid, good position, kitambaa kimepanda, kipenga kimelia, ni offside. Kwenye offside ya kwanza wananufaika Buhanda Rangers baada ya Khalid kutafsirika kuotea. Mpira unatengwa, anaudumbukiza pazuri, nasogeza kwa hila tena pembezoni mwa uwanja, anataka kufanya cross, anayo nafasi, cheza back pass, kina kama nje, mali inarushwa kwa faida ya Salmo Oil. Control Salmo Oil, cheza mpira mrefu anabatiza, Anaimenya vizuri katika uwanja, wingu jekundu, weka pasi na viwango, inafika kwake, nafasi nzuri Enoch, weka cross, Utama anakataa vizuri. Ephraim amekaa vizuri. Ephraim kaa kwa kutulia na angalau wingu limekaa vipi aweze kumwaga kete. Anza pasi fupi kwake Dunia, inasogeza katika njia za kupita kwake Shafi, anamzawadia mtu kanza na kumrudisha nyuma Shafi tena Dunia, Dunia Shafi, cheza ndivyo sivyo, anakaa vizuri Buhanda Rangers. Utawala umechukuliwa, mamlaka yamedukuliwa. Cheza ndivyo sivyo tena, Buhanda wanakaa vizuri kwa mpira mrefu patupu, nani wa kwanza kucheza akionekana kwamba na mikimbio mizuri Dunia. Cheza back pass kurudi nyuma, taji utulivu katika uwanja. Rashid control, Shafi cheza na Dunia, Dunia tena katika njia za kupita na ikiwa Shafi mahali bado naishi, kabumbu inasogezwa inapangwa, mtaalam Alu katika uwanja, nafasi nzuri anazunguka nayo Rashid, cheza ndivyo sivyo, inaweka cross nzuri ndani ya 18. Buhanda Rangers wanakaa vizuri, Olmo amekoa vizuri kabisa, inapenyeza katika nafasi nzuri Enoch cheza mpira mrefu, anakaa vizuri Salmo Oil control, nyeupe inatawala, wanamweka mtu kati, Oil hawaelewi. Tembea na kabumbu Abedi, weka pembeni mwa uwanja kwake John Zuberi, Zuberi weka mpira mrefu, anasogeza kwa heda tena ndani ya 18, kaa vizuri na kuondosha mali Dunia. Back pass, anaweka shot nzuri, oh wow, tachezwa goal kick, alitazama tu kwa macho,
Edwin ye. Mwambie azunguke kule aende nalo kule.
chezwa mpira mrefu, anafichwa kifuani vizuri Jonas Musa, poteza mali, maamuzi anasema kwamba anacheza ndivyo sivyo, ni madhambi ananufaika Salmo Oil.
Aende na nyavu kule.
Salmo Oil nyuma mali ameikaa Dunia. Salmo Oil wanaonekana ni vijana kabisa, unaweza kudhani ni chini ya umri wa miaka 18, lakini wanakipiga nafasi nzuri tena ndani ya 18. Akaa vizuri Mikael Sadik, weka mpira mrefu baada huu Salmo kuonekana amepanda sana, lakini amekaa vizuri na kuondosha mali. Bura anaiweka nje zaidi, ikiwa na nafasi ya kujipanga. Salmo Oil anayo mali kwa namna ya kurusha, imeanza nyuma tena, control Bura anatembea na kumwaga maji, lakini yamechemka zaidi, kuna anayeweza kuyahoga. Itachezwa mita 6, anacheza Mikael Sadik mita 6, goal kick, akiwa mlinzi wa nyavu wa Buhanda Rangers Benedito. Cheza mpira mrefu, anakataliwa, control kaa vizuri Oil Salmo Dunia katika uwanja, cheza sivyo, anababatiza, bado nafasi nzuri, anaufuata Khalid na ikiwa minyama anababatiza kwa kinaoza Benedito, anaiminya vizuri, punguza jahazi, lakini jaribu kutuliza. Nazama nje ni mali ya kurusha kwa faida ya Buhanda baada ya maamuzi.
Alukata ni mkubwa.
Control nyuma tena Benedito cheza anakataliwa katika uwanja, nafasi nzuri anatembea nayo Maestro Rashid. Rashid katika wingu jeupe anawekewa tena Rashid, lakini amekaa vizuri Benedito, inababatiza, inazaa faida, inakuwa pass Bapa kaa vizuri na kuminya Bura. Nafasi nzuri katika uwanja, maamuzi ametafsiri ni madhambi, ananufaika Salmo Oil baada ya kucheza madhambi katika kule kwa Buhanda Rangers. Inapenyezwa na pasi nzuri, mali inaishi, lakini kitambaa kimepanda, maamuzi anakataa, ni offside. Ikiwa ni offside mbili sasa ambazo wakionekana kuotea Salmo Oil.
Anacheza Mikael Sadik, weka mpira mrefu, mali imefika, ameondosha na kusogeza mbali. Control, maamuzi na tafsiri ni madhambi, amewacheza Benedito. Mpira utengwe kwa faida ya Salmo Oil ambao mpaka sasa wanashikilia rekodi ya kushika offside nyingi, lakini pia nafasi ya kucheza foul nyingi. Ni ishara ya kwamba Salmo Oil wanahitaji bao la mapema. Dunia acheza mpira mzuri ndani ya 18, lakini imefika kwake Mikael Sadik, mlinzi na nyanda wa Buhanda Rangers. Pembezoni mwa uwanja anasogeza tena katika njia za kupita kwenye chak, mali inaishi control, nachezwa Bapa, pass kibao, wanakaa vizuri Salmo Oil, chukua mpira huu, lakini amecheza ndivyo sivyo. Mwamuzi anasema kwamba tuendelee, no foul. Weka mita 6, wanacheza free kick, goal kick Salmo Oil, akiwa ni Ifram mlinzi wa nyavu wa Salmo Oil. Mpaka sasa hajapata kashikashi nyingi, ni ishara ya kwamba walinzi wa kati wako vizuri sana, lakini pia hata upande wa Buhanda Rangers Mikael Sadiki hajapata tabu, naye akiwa ametulia akijishika kiunoni. Mpira unachezwa sana katikati bila kashikashi nyingi sana kwa pande zote mbili, hasa eneo la box. Kaa vizuri na kuondosha mali Abdul. Cheza ndivyo sivyo. Salmo Oil anajipanga na pendwa pasi nzuri. Benedito kuta wa umeme under control Dunia. Weka pasi nzuri, pasi mkunjo, lakini mawasiliano hayajakaa sawa, anakwenda kuichukua Mikael Sadik. Cheza mpira mrefu katikati mwa uwanja. Mali inaishi katika nafasi nzuri kwa Kenok. Jaribu kutuliza, lakini ni kama imegonga gogo kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Salmo Oil. Katikati mwa uwanja anajaribu kutafutwa Khalid, mali imepenya. Benedito anaucheza mpira mrefu, anatuliza Abedi, anawekewa tena Abedi Hifadhi, anaipenyeza pembezoni mwa uwanja kwenye njia za kupita 1-2, wanasogea tena Buhanda Rangers, anakataliwa na Babatiza, shida bado iko pale pale. Nani wa kwanza kucheza? Tafsiri yake ni madhambi, wananufaika Buhanda Rangers ikiwa ni nje kabisa ya 18. Nafasi nzuri ya kutafuta nyavu za Ephraim, golikipa wa Salmo Oil. Sasa ni nafasi yake na kipimo chake, ngoja tuone ubora wake, ikiwa mpigaji wa free kick pia ni mzuri wa Buhanda Rangers. Nyuma ya mali imesimama David ikiwa na uzi namba 5 mgongoni, miguu 9 ya ukuta imehesabiwa, nafasi ya kwenda kuweka ukuta. Wamekaa wawili,
Chuma ya kwanza nyavu ndo zinaleta utata.
inawekwa nzuri na Babatiza kwenye ukuta. Mwamuzi anasema kwamba tuendelee kuishi, no foul, hakuna mtu aliyeunawa. Wanakaa vizuri Buhanda Rangers, wanaweka mtu kati katika uwanja, kuna ukuta, wanajaribu kuupenya Salmo Oil. Tafsiri ya madhambi, wananufaika Salmo Oil. Mwamuzi ameifunika. Ikiwa dakika 13 tayari zimekatika, mchezo ukiwa bado na matokeo ya 0-0 pande zote. Mpira mrefu, Benedito wa kwanza anawekewa tena, nafasi nzuri anazunguka nayo mali. Abed Fadhi cheza mpira na Babatiza, anakaa vizuri. Mwamuzi anasema kwamba weka mpira chini, wananufaika Salmo Oil na utenga Dunia. Beki wa kati wa Salmo Oil, umri mdogo kabisa, sidhani kama ni zaidi ya miaka 17, ikizidi sana 18, na kucheza mpira mzuri, anaucheza na kuondosha, anajaribu kuweka nje, lakini bado tabu iko pale pale. Nafasi nzuri kwa Salmo Oil, anajaribu kucheza cross, wingu jeupe linamzunguka kula nyama, bado anatunisha misuli. Mwamuzi anasema kwamba warudi mita 6 kuna kucheza goal kick. Anacheza Mikael Sadiki. Mchezo wa mpira pembezoni mwa uwanja. Control. Tembea na Chaki. Anatembea na maelekezo. Inawekwa katika mwa uwanja katika nafasi nzuri. Asman weka cross utamu kutafuta lango na gongwa sigino kile, lakini bado tabu ya kupata pasi ya mlango ni gumu. Na kwa mita 6 anaicheza Ifram. Dunia anacheza mpira mrefu Dunia. Kaa vizuri na kuondosha, lakini bado mpira hujaenda mbali. Naweka minyama, ondosha mpira. Salmo Oil. Maji yamefika vizuri kwake Khalid. Jaribu kucheza na kusogeza mbele Khalid, lakini kula yake haijamfanya kutunishana misuli vizuri na mabeki wa Buhanda Rangers. Wanaonekana ni majitu kweli. Mpira unakwenda kuchezwa mita 6, anacheza Michael Sadiki, goal kick. Karere mwa uwanja. Saidi cheza back pass tena, cheza mpira mrefu. Kaa vizuri kwa Hida na kuondosha mali Shafi. Mpira unarushwa kwa faida ya Buhanda Rangers. Anaucheza Jonas Musa, sifuri huku under control. Cheza mpira mrefu, unatembea njia za ndege. Gonga kisigino cha kuokoa. Nasogezwa tena, maji ni ya moto katika uwanja, inachezwa tena vizuri. Wanakaa Salmo Oil. Mawasiliano yamefika, Lamek anaipenyeza katika njia za kupita, lakini tayari Benedito kwa kutoshana nguvu kule. Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi ameyacheza, ni foul, anufaika Buhanda baada ya Benedito kuchezewa ndivyo sivyo. Anakwenda kucheza foul Mikael Sadiki, mlinzi wa nyavu wa Buhanda Rangers. Anacheza mpira mrefu, anacheza back pass, weka pasi ya Bapa, itakuwa ni nzuri ikifika, anauondosha, anakaa vizuri tena ndani ya 18. Mwamuzi anasema kwamba tuinuke, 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 tuendelee na kazi, no foul. Nafasi nzuri, mpira huko patupu, nani wa kwanza? Chukua mali inaishi, jaribu kufanya tackling, lakini ameukosa mpira na kucheza mguu wa mtu. Mwamuzi anasema kwamba ni foul, wananufaika Buhanda Rangers baada ya Jonas Musa kuwekwa chini.
Mkolee pale katikati, mkolee. Usirudi sana katikati mwisho.
Sasa ndio anakwenda kucheza mpira mrefu, Abdul anaiweka cross patupu, imefika Enoch. Enoch tena anaishi kwenye chaki, mpira unaishi, lakini mwamuzi anasema kwamba tayari ushazama nje. Wanarusha Salmo Oil, cheza back pass, control, anaishi nayo mali, jaribu kutafuta, naondosha mali katika mwa uwanja tena. Ni Buhanda Rangers wanasogezana majukumu. Abed Hifadhi kwa mpira mrefu pembeni mwa uwanja, anakaa vizuri na kuondosha Bura. Cheza mpira mrefu Bura, ikiwa ni nafasi nzuri kumtafuta Kudu. Benedito anapoteza mpira mbele ya Kudu. Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi, ananufaika Kudu baada ya kuchezwa ndivyo sivyo, wakati hulo kutoshana minyama na Benedito. Mashindano yale ya moja kwa moja ameyashinda Kudu, na imekuwa ni kadi ya kwanza kabisa ya mchezo anakwenda kumuonekania naoza Benedito baada ya kuruhusu kucheza nje ya sheria 17 za soka. Makosa ya maksud kabisa, makosa yake yamedhaa freki kwa faida ya Salmo Oil washua wekundu. Bado mwamuzi anajaribu kutuliza pressure eneo lile ambalo madhambi yametendeka. Mpira unatengwa chini, miguu 9 ya ukuta na kwenda kuhesabiwa kwa faida ya Buhanda Rangers, lakini pia free kick nzima ni faida ya Salmo Oil. Ukuta umesimama, kipenga kimelia, Weka majalo mazuri ndani ya 18, lakini mwamuzi amekataa tayari, ashatafsiri kuna dhambi kabla ya mpira haujafika eneo ambalo wachezaji walikuwa wamejaa. Wanakaa Buhanda Rangers. Benedito inapenya tena katika nafasi nzuri, anapatikana Asman Asman tena jaribu kuishi lakini ameishia kutenda madhambi. Ni free kick Salma Oil. Buhanda Rangers wana majukumu ya kukaba free kick hii ambayo imechezwa ndefu, anakataa kwa Hida. Wanakaa vizuri Buhanda Rangers pembezoni mwa uwanja, kuna njia za kupita na usogeza mpira bado unaishi katika nafasi nzuri. Bure yuko wapi? Nafasi tena yuko juu mali, nafasi nzuri, mmoja dhidi ya wawili, ikiwa anaiminya vizuri ndani ya 18, lakini mwamuzi anasema kwamba tayari ashatenda dhambi baada ya kumpush mchezaji mwenzake ikiwa ni ndani ya 18. Light angefanya mchezaji ambaye alihitaji kulinda lango lake, hii ingefunikwa kuwa penalty, lakini amecheza dhambi mchezaji ambaye anahitaji kutafuta lango la Salma Oil ambaye ni Kweku. Cheza ndivyo sivyo, ikiwa na uza namba 11 mgongoni Kweku, yes. Lakini hata hivyo kwa mchezaji wa Salma Oil ambaye anaonekana kutokuwa vizuri baada ya kuonekana huenda katika mshike mshike aligongana na mchezaji mwenzake bahati mbaya, kwa sababu mwamuzi hajatafsiri dhambi baada ya yeye kukaa chini. Mpira mrefu tena anakataa kwa Hida. Control inapenyezwa pasi nzuri, Kweku anaiminya vizuri vipas Kweku. Mwamuzi ametafsiri tayari ashainawa mchezaji Enoch ambaye sio Inonga. Amekuwa mpira mrefu, wanajitawala Buhanda Rangers. Anza sifuri kwake Michael Sadiki. Benedito, mpira mrefu, mawasiliano amefika kwake Kweku, nakataa, amekaa vizuri. Mwamuzi anasema kwamba ni madhambi, wananufaika Salma Oil kwa kucheza free kick. Amewekwa mpira mrefu, jaribu kupunguza jahazi, nagonga Hida, ana control. Mwamuzi ametoa faida, lakini amesema kwamba ni madhambi. Mpira urudi katika uwanja baada ya kuwekwa chini mchezaji Rashid, kiwa maestro wa Salma Oil amesimama nyuma ya mali. Bura anaangalia wapi pa kufanya lolote. Eneo salama ni huku, jaribu kupunguza jahazi, bado tabu iko pale pale, jaribu kutuliza. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kucheza moja kwa moja, ameukosa mchezaji Kudu, haikuhitaji kuzuia ile. Eneo zuri tena, wanaanza Buhanda Rangers. Mpira mrefu anatafuta Enoch, anaudokoa Enoch, ni Enoch tena, cheza cross nzuri, imekuta ni patupu na kumaliza kazi, ameokaa vizuri sana Ifram. Control, pass fupi fupi zinawasogeza mbele Salma Oil, inasogeza tena katika nafasi nzuri, control naweka nje baada ya kuonekana kwamba ni muda wa kutulia na kujipanga. Cheza nyuma, control inapenyezwa 1 2, mpira umefika katika nafasi nzuri, Kudu tena ni Kudu katika nafasi nzuri, Kudu weka vipa sana, kaa vizuri Michael Sadik, mpira mrefu Pembezoni mwa uwanja na kwenda zake nje, wanarusha Salmo Oil. Control Khalid, mtu anabaki, mali inapita, inapenyezwa tena katika nafasi. Control back pass ni kwa bapa nzuri, pasi ya kifua anaiondosha, jaribu kuituliza, lakini mali bado wanapeana tu Buhanda Rangers. Kaa vizuri na kuweka mpira nje. Alu 10 ya dhahabu, 10 inayoishi.
Edwini, pelekeni nyavu kule half time.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika,
Mwambie hawai huyo.
mchezo ukiwa bado na matokeo ya 0-0 pande zote katika uwanja wa Kawawa. Ni Salmo Oil dhidi ya Buhanda Rangers. Ni muda wa dakika 15 za mapumziko, kisha kuja kumaliza dakika 45 za kipindi cha pili kukamilisha 90 za maangamizi. Naitwa Ishara Update.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana kipindi cha pili, ni kwenda kuhesabu 45 nyingine tena kukamilisha dakika 90. Salmo Oil dhidi ya Buhanda Rangers, uwanja ukiwa ni wa Kawawa Ujiji hapa town. Kipenga cha kwanza kimesikika, mali wanayo Buhanda Rangers, ni nyuzi nyeupe, cheza mpira mrefu, wanakaa vizuri sana Salmo Oil wakishambulia kwa maagizo ya haraka kutoka kwa mwalimu. Inapendeza pasi nzuri tena katika nafasi kumtafuta Khalid. Control Khalid. Mwamuzi anamkataa, anasema kwamba tayari mpira ushazama nje. Wanarushia na kukaa vizuri Buhanda Rangers. Cheza mpira mrefu, kaa vizuri. Jaribio la kwanza kipindi hicho cha pili, anazima Ifram. Kula meno ya viatu, anacheza dunia mpira mrefu, good position. Mwamuzi anasema kwamba ni foul ya kuotea offside. Kaa vizuri sana Buhanda Rangers katika uwanja. Inapendelezwa pasi nzuri, nafasi ya kutengeneza V-pass, anaimenya vizuri na kutafuta namna, anawekewa tena vizuri, lakini mwamuzi anakataa, anasema kwamba tayari amekaa katika position ya kuotea kweku. Fanyika sabu na kwenda kuchukua nafasi Isa Hamis, akiwa na uzi 11 mgongoni. Anatoa pasi nzuri tena, jaribu kutafuta uwanja umemkataa. Kaa vizuri, offside. Wanafaidika Buhanda Rangers kwa kwanza nyuma, anautenga na kucheza Mikael Sadiki, mpira mrefu ndani ya 18, anakaa vizuri kwa heda katika uwanja, anaisema vizuri na kupenyeza, mawasiliano yamefika, nafasi nzuri kwake Asman, cheza pasi chini chini ndani ya 18, anakaa na kuondosha mali kwa patupu na kwenda zake nje. Control back pass, cheza vizuri tena, namwekea Saidi 1-2, umekaa vizuri Salmo Oil, weka mpira mrefu katika nafasi nzuri, limesimama Jitu Abdal, weka mpira nje.
Wanarusha Salmo Oil ikiwa nafasi yao nzuri kutengeneza mashambulizi kumtafuta Mishak Sadiki. Control Kudu, Kudu tena tafuta njia, wingu jeupe likiwa mbele yake, anawekewa tena Kudu, vipass 1 touch 2 touch, weka cross utama na kana kuondosha mali. Kazi nzuri karibu mwa uwanja, poteza mali, anakaa vizuri Buhanda, kampira mrefu kwenda kuuzima Bura, mpira utarushwa kwa faida ya Buhanda Rangers, mali ya kurusha kwenda kurusha John Musa. Mauza anamkataa, rusha yake haijakaa kisheria. Pigo linageuka kwa Buhanda Rangers, anakwenda kurusha mchezaji wa Salmo Oil. Control, fasi nzuri tena, anakaa vizuri Buhanda, kwa pasi kijiko kwake Benedito, anaisogeza tena katika uwanja, anaigonga kibao, imefika kwake Asuman. Kaa vizuri, mwamuzi anasema kwamba ni madhara imechezewa, ni foul. Kwenda kuicheza Dunia, cheza mpira mrefu Dunia, kataa kwa Hida Asuman anamzawadia mtu kanzu. Dunia amekaa vizuri, mali iko juu katika nafasi amepata mali Abedi. Abedi, Dunia amekaa vizuri kuanzisha mpira nje. Kudu tena anatafuta nyavu. Kudu akiwa peke yake katika utawala, ni Kudu anakwenda kumaliza kazi, inakula chuma. Kona Oil wanakupaka mafuta, wanatereza tu, ni kama wana maagizo kutoka kwa Mwamposa. Salmo Oil, Kudu tembea mita 45 kulitafuta lango, akacheza mpira wa kula chuma, hajakaa vizuri. Mikael Sadiki tayari kona amepatikana, yuko chini. Naoza ametokwa na povu baada ya kukimbizwa mbio, mikimbio ya kibabe kweli, ana mapafu ya mbwa. Kudu tolewa povu, Naoza haelewi, anajiuliza huyu ni mtu gani, mbona anaonekana wachanga sana, lakini balaa lao ni la kiutu uzima. Ni kona kwenda kuicheza Dunia tena, kataliwa kwa Hida, kona again. Tabu bado iko pale pale, shida bado iko pale pale. Pigaji mzuri wa free kick, Dunia katika nafasi ya kona, anaikula ubao tena. Kaa vizuri sana Mikael Sadiki, kampira mrefu anatafutwa Kweku. Kaa vizuri sana Ifram, mlinzi wa fremu la Salmo Oil. Mwamuzi anatuliza kwanza, baada ya kuonekana kwamba amecheza nje ya box. Inachezwa free kick, mpira unatengwa baada ya kucheza nje ya 18, nje ya box. Ifram, sheria zinatuambia kwamba goalkeeper eneo lake la kucheza ni ndani ya box, na akicheza nje ya box hakikishe kwamba anacheza na miguu pekee na si kwa kutumia mikono. Sasa Ifram ametoka nje ya box akiwa na mpira mkononi kisha kuucheza, ni ishara ya kwamba cheza ndivyo sivyo. Imedhaa faida kwa Buhanda Rangers, ikiwa ni eneo zuri. Wameweka kikao cha dharura nyuma ya mali, nani kuitendea haki nafasi hii, huku Salmo Oil wakiweka ukuta wa Yeriko, ukuta mfupi kabisa. Wewe cheza juu tu, wanaipenyeza vizuri, anakaa na kuondosha Ifram, lakini mwamuzi anasema kwamba hakugusa.
Unachezwa mita 6, goal kick, control. Mpira mrefu tena unafika kwake Kudu, anaucheza vizuri, good position, yuko katika nafasi nzuri, anaucheza lakini amekaa vizuri Mikali Sadiki. Ilikuwa ni nafasi ya kucheza kwa juu tu na kutafuta nyavu, lakini alichagua kucheza chini na haijamlipa. Katika nafasi ya pressure anajaribu kuweka mguu sasa na kuondosha mpira nje. Mali itachezwa kwa kurusha baada ya Hans kukaa vizuri na kuondosha jaribio lile. Kanzu imekubali, fundi ana kipimo sahihi, ni dhambi ameitenda dunia, ni free kick kwa kuicheza baada ya kuchezwa ndivyo sivyo. Asman
Ali Masembe ile pale.
Kweku katika nafasi ni Kweku tena, kuta la umeme Bura kwa kufanya lio ya kwake pale, cheza na mguu wa dhahabu, control, poteza mali, bado anayo faida, weka mpira mrefu. David amekaa vizuri na kuzamisha mpira nje, meza kona,
Ingia, yuko nje.
weka mpira nje. Asmani mali ya kurusha kwa faida ya Salmo Oil, kwa kuichukua Mwami, cheza back kwake Dunia, naweka ubao kule, Benedito anakaa vizuri, sogezwa tena, bado Dunia anayo faida, anakaa vizuri. Buhanda Rangers weka mpira mrefu, mawasiliano yamefika, anaituliza vizuri kifuani, weka cross utam katika good position, Edison anaiweka, anaijaza. Joseph cheza mipira mirefu, akakaa vizuri sana Edison, katoa pasi nzuri sana, cross ya juu, lakini ni size nzuri kwake Joseph, anazamisha akiwa kwenye free header, nyavu zimekubali. Inaitwa ngoma ya watoto Ikeshi. Salmo Oil nyuma sasa bao moja, wanalazimishwa kwenda katikati mwa uwanja. Joseph gonga free header baada ya kupokea cross kutoka kwake Edison, ingizo jipya kabisa, sabu ambayo ni ya samani, sabu ya dhahabu, sabu yenye utamu wa asali. Edison, jitu ambalo limekwenda juu kweli. Dunia katikati tena inawekwa pasi nzuri kumtafuta Khalid. Khalid wa kwanza baada mwamuzi anamkataa, anasema kwamba amecheza madhambi kwake David. Nafasi nzuri tena anatafutwa Enoch, pira magora zake nje, tacheza mita 6 Ifram, cheza goal kick, dakika ikiwa ni ya 23 imekatika kipindi cha pili. Control anaicheza Maestro Rashid, anacheza ndivyo sivyo. Karere mwa uwanja tena ni Buhanda Rangers, inapenyezwa kwake Edison, anaiacha. Ameomba nafasi David, ameomba njia, anawekewa mali. Weka cross mkunjo kumtafuta Ifram, ni mpira tari kile ameutuliza, ameondosha Edison, uwanja umemkataa, amezalisha faida kwa Salmon Oil. Nafasi nzuri, anaweka cross, anakaa vizuri na kuondosha. Maamuzi anatafsiri ni offside. Amekaa vizuri Dunia, ameweka tackling tena, anababatiza mpira unarudi mita 6 kwenda kucheza Ifram, goal kick. Eneo zuri, tafuta nafasi, anaucheza kibao ule kwanza na kuondosha Abdul. Wanadokolewa tena katika njia, lakini mwamuzi anatafsiri kwamba amechezwa madhambi bura.
Dakika ya 40 sasa. Ikiwa imesalia dakika 5 tu kukamilisha 90 na dakika kidogo za kufidia. Cheza kwa mguu wa dhahabu, mpira mrefu anaweka V-pass, muondosha kwa kuchukua Michael Sadiq. Wanapoteza mali kwa uzembe, nafasi nzuri tena wanaitengeneza. Jaribu kucheza out pass. 1-2, mtu anachoshwa, unasogezwa katika nafasi nzuri. Bwana Rangers, Enoch anaicheza kwa David. David tena weka cross na babatiza kwa Duni. Ni kona. Ni kwa kona fupi. Ambaye anasema inuka tuendelee na mali. David Mwami kampira nje, mali ya kurusha. Acha katika mwa uwanja. Poteza kabumu, mwamuzi anasema kwamba wapewe faida Salmo Oil.
Sogea kwenye mpira huo.
Mchezo mpira mrefu, dakika 5 za kusawazisha. Cheza vizuri
Sawa hivyo.
Hensi.
Anacheza naona aibu.
Kambali Shafi anajibiwa. Nagongwa hili hapa pembezoni mwa uwanja. Njia ndo zinatafutwa kule, lakini mpira umekuwa ni mrefu. Anarusha Salmon Oil.
Ile mbili mbili kule.
Cheza mpira mrefu, nafasi nzuri tena zinatafutwa. Mwamuzi anasema kwamba ni offside. Otea muda. Michael Sadiq kwa mpira mrefu. Kaa vizuri na kuondosha Shafi. Control kwa mpira chini chini. Inafika salama, lakini uwanja umemkataa. Benedito 1-2 David mpira mrefu anaichoma picha 18, anaizima kwa Hida Hens. Anasogea Enoch. Ni Enoch tena. Kaa vizuri Hens. Jaribu kuondosha, wamekutana wote wakilalamika. Mwamuzi anatoa ishara ya kwamba wanufaike Salmo Oil. Bado inaonekana kwamba anaigiza. Hens bado yuko chini.
Mzima.
Mainuka na yuko tayari. Kelele ilikuwa ni kubwa, ishara ya kwamba huenda msimu kama hazika kabisa wasicheze. Kumbe imechukua dakika 3 tu kuimarika. Ni sekunde tu kadhaa. Mpira mrefu. Kaa vizuri Benedito. Oh, watu wanamkataa. Bura. Bura tena, cheza back pass kwa Kiduni. Mwili mdogo, akili kumkichwa, cheza ndivyo sivyo. Inapenyezwa kumtafuta Enoch. Enoch tena. Anasimamiwa na Duni Enoch. Weka cross utam. Mpira hujakaa, nafasi nzuri tena. Mpira uko juu, anaicheza Edison. Anautema. Bado maneno heshima, mwamuzi anatafsiri kwamba ni kona. Ikiwa ni dakika 44 kipindi hichi cha pili, baada ya sekunde kadhaa kisha kufidia dakika chache kulingana na kila atakachokiamua mwamuzi, huenda asifidie.
Inawekwa kona ya dakika za jioni, anaitema na kuondosha Fremi. David anaitenga vizuri, anaachiwa mtu wa Ikande. Mkandaji amekosekana. Inapenyezwa tena, uwanja bado ni mgumu kwa faida. Ana control, anaipenyeza vizuri katika nafasi. Asuman weka free pass na babatiza. Kona again ni wa moto Buhanda kwa kuicheza kona, ikiwa ni dakika salala salam. Saidi asubiri kuruhusiwa, ameruhusiwa Saidi, anaiweka kona vizuri, kona zake nje, na mpira mrefu nagongwa free header, wanakaa vizuri Buhanda, mpira mrefu hadi kwake Ifram. Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Kawawa. Salmon 0 Buhanda Rangers wakiwa na bao moja. Hakika pointi 3 katika hatua ya kutaji kuvuka kwenye kundi hili. Wameanza kuona njia iko wazi Buhanda Rangers, lakini pia upande wa Salmo Oil wanayo kazi ya kushinda michezo miwili ambayo iko mbele yao. Mimi naitwa Ishara Update, nilikuwa na wewe kuletea matangazo kutoka katika studio zetu kutoka hapa Kasaco Media. Tukutane mchezo ya hapo baadaye. Naitwa Update.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.